Tupendane wa Tanzania. Tukipendana of course tuna change our country, eh? Lakini wewe unajifanya wewe ndio wewe unataka uwe juu tu wewe. Umekuwa nani? Umekuwa Mungu? Hmm? Wasaidie na watu wengine. Eh? Mwenzako akipata unaona ha, huyu amepata sasa hivi. Ngoja tumweke chini. Tumwangushe sasa hivi. Ndio sifa ambayo tuko nayo. Mwenzako hata akienda kuomba kazi, unaona ha, huyu atafanikiwa kunishinda. Ngoja sasa hivi ni nani, nimvurugie na yeye ateseke kama mimi. Baada ya kusema jamani, huyu akipata kazi na mimi atanisaidia, atawapeleka hata watoto wangu shule. Lakini wewe utaenda kumwekea yani sumu kwenye ile kazi yake ili asipate, ili na wewe umcheke, kwa sababu wewe huna, unataka na mwenzako asipate. Au mwenzako akipata utasikia uchungu, kwa nini huyu amepata? Huyu amepata amenishinda. Sisi ndo Watanzania ndo tuko hivyo. Sio vizuri, inabidi mbadilike. Muandike pia story za maana, story ambazo tunawapa muwe mnaziposti. Sio tu mnaandika story za ushenzi ushenzi, za ujinga ujinga, za kusapotiana wenyewe kwa wenyewe. Sio vizuri. Why? Why you do guys like this? Hmm? Kwa nini mnakuwa hivyo? Hamsapotiani. Eh? Lakini umbea number one, umbea. Mtakimbilia kwenye umbea. Muache kabisa hicho. Muache. Tena muache. Tena yani nimeongea kitu cha pili, tena naongea kitu cha tatu, naongea tena na tena. Nyie masuperstar mlioposti picha za Wema Sepetu, naomba mzifute haraka iwezekanavyo. Mzifute na muache unafiki. Mngekuwa mmeumizwa na Aristote alivyoanza kusema, mngeandika kwanza, msingesubiria mwenzenu ameandika ndo mmejifanya eti mnajinani mnamsapoti sasa hivi. Mzifute, muache unafiki. Muache kabisa unafiki. Mzifute, muache unafiki. Tena yani mzifute kabisa, muache unafiki. Mngemsupport long time, lakini mlikuwa mnamcheka. Oh Wema hivi, oh Wema hivi. Eh? Unajua wameinspire watu wangapi? Isingekuwa pia, ngoja niwatolee mfano mdogo tu, ngoja niwaambie mfano mdogo kuhusu Wema. Wema asingefanya hivyo vitu, msinge learn, msingejifunza. Hata mimi Miriam Odemba nisingejifunza vitu vingi. Wema watu wengi wamepitia nani kuona mifano ya Wema. Ndio maana mnaona hata masuperstar sasa hivi hawataki hata kutetereka. Wanataka yani kuwa wao tu juu. Unaona? Kuna watu wengine wanasema, ah, jamani kama Wema alikuwa hivi, ngoja na mimi nisifanye hivi, ngoja niwe hivi. Unaona? Watu wamejifunza kupitia kwa Wema. Sasa mpeni na yeye Wema chance ajifunze kupitia kwa masuperstar wote ambayo masuperstar wako juu, au katika dada zake, au katika yani wadogo zake, apitie na yeye anajifunza. So you guys, you need to change. Yani mbadilike kabisa. Eh? Makosa aliyofanya Wema yafutwe. Tuko kwenye kubadilika. Eh? Alafu usilalie mlango wa mwenzio. Nani unasemaje? Usilalie bahati ya mwenzako. Usilalie bahati ya mwenzako. Kwa sababu leo kwako, kesho kwa huyo mtu mwingine atapata. Na hata leo Wema amejifunza mambo mengi. Hata mimi as Miriam Odemba nimejifunza mambo mengi, nimejifunza mambo mengi. Naona kuna vitu vingi wenzangu wamefanya, masuperstar, ma models wa mataifa makubwa. As Miriam Odemba sasa hivi ningekuwa kwanza na hoteli yangu ya Odemba Hotel. Eh?
Lakini nasema kwa jina langu kubwa nilivyoanza, ningetakiwa niwe na hoteli yangu sasa hivi. Lakini nao sina. Lakini nimejifunza. Nimejifunza, kumbe nilichezea maisha, nilichezea hela nilivyokuwa superstar. Lakini sasa hivi siwezi tena kuchezea tena. So mpeni mtu last chance. Kuna utoto tunakuwaga nao, lakini sasa hivi tumeshakuwa watu wazima. Mpeni last chance Wema. Ningekuwa na hoteli Odemba Hotel, lakini now I don't have, kwa sababu nimetumia hela zangu vibaya. Nilikuwa natoka na marafiki zangu, naenda kununulia nguo, naenda kununulia maperfume nikiwa Paris na 50,000 euros, na watoa marafiki zangu, naenda kuwanunulia vitu. That 50,000 euro ya enzi hizo za 2010, Hela zako peke yako za nani za show, unawatoa watu, unaenda kuwalipia bill. Lakini sasa hivi hao watu niliwatoa, nilikuwa nawalipia bill, tulikuwa tuna pop nao champagne, wako wapi sasa hivi? Hilo ni funzo pia na mimi nimejifunza. Of course. So na yeye Wema lazima atakuwa amejifunza. Watu wangapi wamemtumia? Watu wengi wametutumia. Lakini tumejifunza sasa hivi. Tunaona sasa hivi vijana wadogo wana magari, wanamiliki kazi zao kubwa kubwa. Lakini sisi wenye majina wa zamani tumefanya nini? Lakini tumejifunza kupitia kwa hawa vijana wadogo, tumepitia ni funzo tumejifunza. Unaona? So lazima tupendane na tupeane support. Mtu ukishajua kosa lako, unakuja mara 10 yake una hasira na wewe unataka uwe na Odemba Hotel kama 10, uwe na nani haya magari yanaitwaje haya, uwe na Ferrari kama 10, uwe na nyumba Paris. Is this what tunakuwa tunajifunza? So we need to change. Inabidi tujifunze. Unaona? Wema naye atakuwa amejifunza. Unadhani atachezea tena vitu ambavyo nani alivyokuwa zamani, labda anaenda kuspend kwenye duka, anaenda ananunua mapochi 10, yote awe naye yeye. Unadhani atafanya tena vitu kama hivyo? Never. Unadhani hata mimi Miriam Odemba sasa hivi naweza kunani kweli najenga sasa hivi mahoteli yangu, nataka ninunue nyumba Paris, nataka ninunue nyumba Switzerland, nataka ninunue nyumba America. Unadhani sasa hivi nitachezea tu hela? No. Nimejifunza. So kuna watu tunakuwa tuna akili sasa hivi ndo mtu unapata akili. Kuna watu wamepata akili kwa sababu walikuwa na marafiki wazuri, na kuna watu walikuwa na marafiki wabaya, ndio maana hawakuweza kuendelea. So that's it. So mpeni chance. Even myself I need chance. Mimi nimewadelete marafiki zangu wote walikuwa wanani use. I delete them. I'm alone right now with my daughter. Huh? I don't go with fake friends anymore. I'm dealing with the big friends, with the brain. Eh? Even Wema, now I want you to deal with the people with the brain. Eh? Kaa na marafiki ambao wenye akili, unajua hata kwenye meza uende kuwalipia wao bili. Usikae na marafiki unaenda unawalipia tu bili, wanataka kutumia hela zako. Never. Deal with the people, you pop champagne, unatoa 1000 euro ya champagne na yeye anatoa 1000 euro ya champagne. Lakini usitoke na maskini unaenda kunani unalipa bili everywhere wewe peke yako. Eh? Lazima tubadilike. So it's not like this. Lazima tubadilike. Hivyo. Watu wangapi wamemtumia Wema sasa hivi wanamcheka na wao sasa hivi wamekuwa matajiri. Watu wangapi wamenitumia mimi sasa hivi wamekuwa matajiri? Lakini we learn from our mistake. Ciao guys. I need to take care of myself right now. I need to go to remove my makeup and make my skin routine. Sitaki kuzeeka hata siku moja. Nafikisha miaka 40 tarehe 19. So my fans, my family, mtu anaotaka kunisupport, anisupport. Lakini nimewaambia ukweli. Kwaherini. Bye. Mtanisapoti kwanza na issue kubwa Miriam Odemba naingia kwenye mziki. So msapoti kazi zangu za YouTube channel. Msubscribe channel yangu ya Miriam Odemba, subscribe. Msipende umbea, msubscribe my YouTube channel. Na kuna kitu kikubwa na kuja nacho tarehe 19 siku ya birthday yangu, nitazindua something big. So you guys, you want to support me, naomba mnisupport. Ambayo mtaki kunisupport, wenye chuki, wenye roho mbaya, haya mkalale. Lakini mnaotaka kunisapoti na jambo langu kubwa siku ya tarehe 19 mwezi wa pili, mnaotaka kunisapoti mnakaribishwa, nitawatumia kadi, mtakuja kunisapoti. Ambao wenye wivu hamtakuja kunisapoti, basi nawaombea pia Mwenyezi Mungu awabariki na sitakuwa na wivu na nyie. Mwenyezi Mungu awabariki, awazidi zidi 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 kwa kuwafanikisha, na msiwe na wivu na mtu akifanikiwa mpeni sapoti yake. So mnakuwa tu mna wivu na wivu na wivu. Muombeni hata baraka, mpeni baraka zote. Msiwe na wivu na vitu vya watu. Tafuta chako na wewe upate, na msipende kuwatumia watu. Bye. Leo nimeongea ukweli, nimepata a lot of followers.